Kwa vile ambavyo tutaenda kumsifu. Naomba usimame kwa miguu yako. Now we go. 1, 2, 3, let's go. Hey, hey. Vigelegele na shangwe kwa ajili ya Bwana. Hallelujah. Unaweza ukaendelea kucheza ndani ya wema wa Yesu. Hallelujah.
Now we go. Mungu wa baraka. Hey. Ayo, yo, yo, yo.
Zamu yangu, zamu yangu, hii ni zamu yangu,
Sifa Bwana
Sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
na kuabudu, uliniumba ni kuabudu peke yako unastahili Mwokozi.
na kuabudu,
Tunainua mikono yetu juu Mfalme,
Ee Mungu wangu,
tukisujudu mbele zako tukisema unastahili Bwana Yesu. Mwambie tena Bwana maneno haya, wastahili,
wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
na kuabudu, uliniumba ni kuabudu Bwana, na kuabudu.
na kuabudu,
E Mungu, e Mungu,
Ee Mungu wangu, na kuabudu.
I worship you Lord. Hey Yesu.
Hallelujah. Shangilie Bwana pamoja nasi. Hallelujah. Woo. Hallelujah. Oh Yesu, Yesu. Hallelujah. Sema, Bwana meza
Waandaa meza
machoni
machoni pa watesi wangu, na kikombe changu kinafurika.
na kikombe kinafurika. Hiyo ni Zaburi ya 23. Sema, Bwana meza
Waandaa meza
machoni
machoni pa watesi wangu, na kikombe changu kinafurika.
na kikombe kinafurika. Come on again, say, Bwana meza
Waandaa meza
machoni,
machoni pa watesi wangu, na kikombe changu kinafurika.
ona kikombe kinafurika. Oh, oh. Wewe jabali langu, wewe kimbilio langu, wewe ni ngao yangu, nimwogope nani?
Unaweza ukasimama. Haleluya. Nataka tuabudu kidogo. Si upo tayari? Na wachache basi mtusaidie kuchukua mic hapa. Holy is your name. Holy is your name. You are holy.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Holy are you, Lord Almighty. Holy is your name. Holy is your name. You are holy. Naweza tukaabudu kwa pamoja. Holy are you, Lord God. Are you Lord God Almighty? Holy is your name. Holy is your name. Holy is your name. Holy is your name. You are holy. You are holy. Holy, holy. Wewe ni mtakatifu Bwana. Are you Lord God Almighty? Holy is your name. Holy is your name. Holy is your name.
Holy is one
You are holy. You are holy. Holy, holy, holy. Are you Lord? Are you Lord God Almighty? Almighty. Holy is your name.
Holy is one
Holy is your name.
Holy is your name.
You are holy. You are holy. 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 Are you Lord God? Are you Lord God Almighty? Holy is your name.
Holy is your name.
Holy is your name.
Holy is your name.
You are holy. You are holy.
Holy,
Holy.
holy.
Let's worship together, together, together.
Are you
Lord God Almighty? Holy is your name.
Holy is one
Holy is your name.
Holy is one
You are holy. You are
holy.
Holy, holy, holy.
Holy.
Holy. Are you Lord Almighty? Wewe ni Mungu mkuu. Holy is your name. Takatifu.
Itakuwa tu na session mbili. Moja itakuwa tu na ndugu Uswege pale. Sasa ratiba imeenda vibaya sana. Tumeanza saa 9 kwa muda ulivyo. Ndugu Uswege, una amani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya tena. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi ya kuwepo mahali hapa na kujifunza. Nikuombe usiondoke mpaka tutakapomaliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawashukuru wote ambao tumeshirikiana nao kwa namna moja au nyingine. Ninamshukuru baba mchungaji wa kanisa hili, hajawahi kunivunja moyo. Tupige makofi kwa ajili ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuwepo mahali hapa ni yeye, angeweza kutukataa, lakini ametukubali kuwepo mahali hapa na kutumia vyombo vya muziki. Namshukuru pia mchungaji mlezi wa USCF Sauti Mwanza. Tupige makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili ya mchungaji. Haleluya. Ninashukuru kwa ajili ya kamati, Mwenyekiti ametoka nje. Nashukuru.
Ya mwenyekiti, nashukuru kwa ajili ya watu wa media, ndugu Mabenja, makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili ya ndugu Mabenja. Kazi yako ni njema sana na Mungu akubariki na Mungu akuinue. Mwabenja Company ifike mbali katika jina la Yesu. Haleluya. Mwenyekiti wa kamati ya Agape yule pale, makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili yake pia. Nashukuru kwa ajili ya ndugu Sajo kwenye Agape, yupo kwenye kamati ya media au Baba Fei yule pale mlangoni, makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili yake. Haleluya. Tunao wengine pia kwenye kamati. Ningefurahi kama tungeingia ndani, mliopo kule nje. Mliopo kule nje. Amen. Wenzetu kubwa wanashughulikia swala la umeme. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru kwa ajili ya USCF Sauti Mwanza. Mungu awabariki sana, makofi kwa ajili ya USCF. Asante kwa ajili ya Holiness, asante kwa ajili ya kwaya ya vijana KKT hapa. Mungu awabariki. Haleluya sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona tunafanya semina namna hii, kusimama mimi kama mimi peke yangu isingekuwa ni rahisi. Lakini tunaposhirikiana na watu mbalimbali wanatusaidia. Na wengine hata sijawataja hapa, lakini wana mchango mkubwa mkubwa mkubwa. Mungu awabariki sana. Lakini pia next week Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tutakuwa na semina pale Fisheries, kipindi cha Pasaka. Na baada ya hapo tutakuwa na semina ya wanawake, tumeipa jina Ladies Talk. Hii tutaifanya, itakuwa ni online kwa njia ya group la WhatsApp. Alafu mwezi wa 5 tutakuwa na Youth Talk. Hii tutaifanyia, tutatoka out, itakuwa beach. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mwezi wa 6, yani beach inamaanisha tunaweza tukaenda Avash, tunaweza tukaenda Jembe, Youth Talk. Yeah. Usikose hiyo, kutakuwa kuna kutengeneza connection pale. Haleluya. Na kama hujaoa inawezekana ukakutana na mchumba wako siku hiyo. Tutaalika watu mbalimbali, tutafuta wafanya biashara, kutakuwa kuna topic ya business, life experience. Kwa hiyo itakuwa ni semina nzuri sana, usikose hiyo. Haleluya. Mwezi wa 5. Nashukuru Mungu sana. Huduma yetu ni inaitwa Agape Love Unity International Ministry. Tumeanza kitambo kidogo toka 2018 hivi. Na tulianzia kufanya kwa njia ya magrupu ya WhatsApp, kwa njia ya mtandao. Hii itakuwa ni semina yetu ya pili kufanya live. Kwa hiyo bado huu ni mwanzo. Na Biblia inasema tunapanda utukufu mpaka utukufu. Ya leo ina watu wengi kuliko ile ya kwanza ambayo tulikuwa tumeifanya. Na ninaamini leo watu wengine hawapo, wapo pale KKT Imani kwa mwalimu mkuu. Mnajua mwalimu mkuu ni nani? Mnamjua mwalimu mkuu? Mnamjua mwalimu mkuu? Mnamjua mwalimu mkuu? Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu Christopher Mwakasege yuko pale, ameanza jana kwenye semina ya kongamano la wanawake. Kwa hiyo ninaamini watu wengi wako pale. Ingelikuwa ni semina ya watu wote, sisi tungepisha kidogo. Nilivyoona ni kwa sababu ya wanawake, ngoja sisi tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutatembea na somo lenye kichwa kinachosema uimbaji unaompendeza Mungu na kuleta matokeo. Uimbaji unaompendeza Mungu na kuleta matokeo. Ninao furaha sana kwa sababu kuwa na semina hii ni ndoto ambayo niliota nikiwa form 5. Leo imekuja kutimia nikiwa nimemaliza chuo. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Jambo lolote linaanza kama wazo. Hili wazo lilikuwa ndani yangu toka nikiwa form 5. Lakini leo namshukuru Mungu sana limekuwa halisi. Uimbaji unaompendeza Mungu na kuleta matokeo. Kama kuna uimbaji unaompendeza Mungu, manake kuna uimbaji usiompendeza Mungu. Kama kuna uimbaji unaoleta matokeo, manake pia kuna Uimbaji usioleta matokeo. Kwa hiyo hapa tutaangalia uimbaji unaompendeza Mungu, lakini pia uimbaji ambao unaleta matokeo. Kwa nini semina ya waimbaji? Kwa nini semina ya waimbaji? Tunakuwa na semina ya waimbaji ili kwamba tuweze kujifunza, lakini pia tukijifunza tuweze kuimba jinsi inavyompendeza Mungu. Hatuwezi kuimba jinsi inavyompendeza Mungu kama hatutapata nafasi ya kujifunza. Na swala la kujifunza ni swala endelevu, halitakuja kustop. Utakuwa umefikia hatua mbaya sana kama ufike mahali useme nimetosha kujifunza. Kuna mtu mmoja akasema, kuna meme nilisoma inasema, mimi siendi kanisani kwa sababu kanisani kwetu tumeshaimaliza Biblia. Utakuwa umefikia hatua mbaya sana, utakuwa unakosea sana. Swala la kujifunza ni swala endelevu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kwenda mbali, usistop kujifunza. Mhubiri yoyote lazima afundishwe na yeye. Mwinjilisti, mwalimu, prophet, mtume, na yeye lazima ahubiriwe na afundishwe, na ni swala endelevu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa nimefikia hatua mbaya niseme kwamba nimetosha kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Na kujifunza, najifunza kwa mtu yoyote. Utakuwa pia umefikia hatua mbaya kusema anayefundisha ni nani? Anayefundisha ni Montana, siwezi kumsikiliza. Utakuwa umefikia hatua mbaya sana. Anayehubiri ni nani? Anayehubiri ni Henry. Henry siwezi kujifunza kutoka kwake. Kumbe ninaweza kujifunza chochote kutoka kwa mtu yoyote, haijalishi ukoje. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna issue ile tunasema unyenyekevu. Usipokuwa mnyenyekevu huwezi kujifunza inavyopaswa. Maana usipokuwa mnyenyekevu kuna watu utawachambua. Utaona kwamba sisi kujifunza kwa fulani kwa sababu hajasoma. Haleluya. Unajua kuna watu ili umsikilize wanataka kwanza usikie CV yake kwanza, aanze kujieleza. Kuna siku moja kuna mtu yule kipofu aliyeponywa na Yesu, kaponywa na Yesu, anaanza kuwaambia hivyo, wanamuuliza aliyekuponya ni nani? Yule kipofu anawaelezea, kama aliyeniponya angelikuwa ni mwenye dhambi nisingepona. Mimi najua kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi, bali ikiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake. Wale Mafarisayo wakamwambia, wewe ni mwenye dhambi na umezaliwa katika dhambi tu, unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna tabia fulani ya kuona anayehubiri ni nani au anayeimba ni nani. Lakini natamani leo ujifunze kitu kwamba unaweza ukajifunza kitu kutoka kwa mtu yoyote yule. Biblia inasema msiache kupokea wageni. Kuna wengine wamejikuta wamepokea malaika pasipo kujua. Kumbe sometime kuna malaika ambao wanakuja katika umbo la binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna malaika wa aina mbalimbali. Wako malaika ambao wanakuja kwa umbo la binadamu. Sasa kama ukiwa unachambua watu, atakuja malaika na utamkataa. Kwa jitengenezee mazingira ya kujifunza kwa mtu yoyote, haijalishi yupo vipi. Utakuwa unakosea sana kabla ya kumsikiliza mtu uanze kusema anasali kanisa gani, mchungaji wake ni nani. No. Mtu mmoja akasema hakuna anayejua kila kitu. Yeye ajifanyia anajua, hajajua jinsi mpasavyo kujua. Yesu alipokuwa anagawa mkate, hakuna aliyepewa mkate full. Kila mtu alipewa kipisi, kipisi, kipisi. Maana yake hata mimi nina kipisi. Maana yake kama nina kipisi siko full, lazima pia nimsikilize Morris. Kuna kipisi anacho Morris. Kuna watu ambao yeye anamwamini pastor fulani, anamwamini mhubiri fulani, hawezi kumsikiliza mhubiri mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ushakuona, let's say unamshonea nguo fundi mbobezi wa nguo, utakosolewa sana, si ndio? Kuimba, Mungu anajua kuimba. Kuimba sio swala la duniani. Kuimba ni swala ambalo limeanzishwa mbinguni. Ni swala ambalo limeanzia mbinguni, limeanzishwa na Mungu mwenyewe. Huduma zote zitakoma, lakini huduma ya uimbaji haitakoma. Tukienda kule mbinguni, hakuna mahubiri mbinguni. Mbinguni hakuna semina.
Mbinguni hakuna prophecy. Mbinguni ni kuimba mtakatifu, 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 mtakatifu. Kwa huduma ya uimbaji ni huduma kubwa sana, kwa sababu ni endelevu hadi kule mbinguni. Na tunamwimbia Mungu ambaye ndo fundi wa kuimba. Lucifer kabla hajajichanganya akiwa kule mbinguni, ule uwezo wa kuimba alipewa na Mungu. Maana yake kama tunamwimbia mbobezi wa kuimba lazima tujifunze. Pause kidogo. Nataka tuangalie vitu vifuatavyo. Muziki ni nini? Muziki ni sauti zilizopangiliwa vizuri kiasi ambacho zinafurahisha kusikiliza. Haleluya. Watu wanaweza kuimba muziki au kuupiga kwa kutumia ala za muziki. Muziki ni sauti za binadamu au za ala za muziki au zote kwa pamoja. Hapa na mimi nimeshafungua watu. Wengi wanafikiri muziki ni kinanda tu. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo muziki ni sauti za binadamu au za ala za muziki au zote kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nikiimba Bwana u sehemu yangu ni muziki tayari.